Na hizi hapa basi ndo zile lebo za muziki wa Bongo Flava ambazo zinatazamwa zaidi kwa mwaka huu hapa 2022. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, to comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tavasi basi na nakuletea mchongo mzima. Tanzania bwana, kuna record labels nyingi sana, lakini kwa siku hii hapa ya leo tunaziangalia zile record label nyingi ambazo zimeweza basi kufanya muziki wa Bongo Flava kuweza kuendelea kukua zaidi kimataifa zaidi na zaidi, lakini pia zimeweza kufika mbali kwa kuweza tu basi kupiga hatua na kuweza basi kufanya muziki wa Bongo Flava kuweza kutambulika zaidi na zaidi. So tumeweza kukuandalia record label baadhi tu, lakini pia tunaanza basi na hii hapa ya Kings Music ambako mwaka 2021 bwana ulikuwa ni mzuri sana kwa Kings Music mara baada tu kuweza kuachia albamu ya tatu ya Alikiba ambako ilikuwa inafahamika kwa jina la Only One Kings ambayo ilitoka ikiwa na ngoma 16 basi alizoshirikishana na wasanii kutoka Tanzania, Ghana, Afrika Kusini, Nigeria pamoja na Kenya. Lakini hiyo hapo bwana ikutosha, Kiba pia alifanyaga listening party ya albamu yake hiyo hapo ambako aliweza kufanya Dar es Salaam pamoja na Nairobi Kenya, pamoja na tour yake huko basi wasanii kama K Tugia naye ambaye aliweza basi kuachia EP yake ya Safari yenye ngoma tatu. Lakini kwa mwaka huu hapa 2022 Kings Music ya kwake Alikiba basi wanatarajia kuachia album ya Tommy Flavour ambaye aliweza basi kumsaini mwaka 2020 mara baada tu ya kuweza kutamba na wimbo ambao aliweza kushirikisha na Vanessa Mdee pamoja na mrembo Maua Sama. Record label ya pili bwana ni ya Konde Music ambako tayari Konde Music basi wametangaza mwaka huu hapa ambako ndipo itatoka EP ya msanii wao Angela ambayo basi ilipangwa kutoka tangu mwaka jana Disemba, lakini ikashindikana kuweza basi kupisha basi uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Lakini kwa mwaka jana Konde Music basi waliweza kutoa albamu ya pili ya Harmonize ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la High School yenye nyimbo 20 ambako aliweza kumshirikisha wasanii kama Angela, Ibra, Shulu Mwamba, Naira Male, Busiso na wasanii kadha wa kadha. Lakini ukiachana na Harmonize kama mmiliki wa Konde Music, yeye mwenyewe pamoja na wasanii wenzake Ibra, Angela, Chidi pamoja na Kili, imeanza basi mwaka huu hapa kwa kuondokewa basi na msanii wao nikimzungumzia basi Country Boy Country Wizzy ambaye pia aliweza kudaiwa kwamba aliweza kumaliza mkataba wake, lakini bado kuna matumaini ya kuweza kufanya vizuri kwa mwaka huu hapa 2022 kuhusiana basi na record label ya Konde Music Worldwide. Record label nyingine ya tatu ni ya hii hapa ya The Industry ambako hii hapa bwana inamilikiwa na wasanii wawili ambako ni Nahreel pamoja na Ika ambako wao wanaunda kundi nzima la Navy Kenzo ambako basi Mei 21 basi walimtoa msanii wao mmoja ambako alikuwa anafahamika kwa jina la The Great Eddie ambaye basi aliweza kuachia EP yake ya Small Bad Wolf. Lakini mwaka huu hapa basi The Industry basi wamepanga kuachia albamu ya tatu kutoka kwa Navy Kenzo baada tu ile Above Ina ambako ilitoka mwaka 2016 na The Story of Africa Moba ambako ilitoka mwaka 2020. Kumbuke kwamba The Industry ilianzishwa rasmi mwaka 2016 kwa kuwatambulisha wasanii watatu kwa mpigo ambako kulikuwa na Rosary, Celine pamoja na Wild Daddy. Lakini mwaka huu hapa wanatarajia kumtambulisha msanii mpya wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Ibe Rai. Na record label nyingine basi ni Next Level Music. Ilianzishwa bwana April 2021 na Rayvanny ambako basi akiwa chini ya WCB Wasafi, basi huku msanii wake wa kwanza kumsaini alikuwa ni Mac Voice ambaye basi mwanzoni alikuwa akisimamiwa na Chege Chigunda, ambako mara baada tu ya kusaini Next Level Music ambapo ilikuwa ni Septemba 21 2021 basi aliweza kuachia EP yake ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa kwa jina la My Voice. EP hapo yenye nyimbo tano ambazo ameweza kumshirikisha Rayvanny katika nyimbo mbili. Mara baada tu ya mwezi mmoja basi aliweza kuchaguliwa kuwania tuzo za AEA ya USA kutoka Marekani kwa kipengele cha msanii bora chipukizi cha mwaka huu hapa cha mwaka jana, ikizungumzia mwaka 2021, ingawa basi hakuweza kushinda, lakini Mac Voice ambaye kwa sasa anatamba basi na ngoma ya Nenda ambako basi ni wazi kwamba mwaka 2022 ataonyesha uwezo zaidi na kuzidi basi ukitangaza Next Level Music kimataifa zaidi. So record label nyingine basi ni WCB Wasafi. Record label hii hapa basi ni ya kwake basi Diamond Platnumz yenye wasanii kama Queen Darleen, Lava Lava, Mbosso, Zuchu. Lakini kwa mwaka huu hapa tayari imeweka wazi basi kuachia albamu ya nne Diamond ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. So mwaka jana WCB basi iliweza kuachia albamu mbili za wasanii wake, nikizungumzia basi Rayvanny, Sound from Africa, lakini pia ilikuwa na Mbosso, Definition of Love, huku basi Lava Lava aliweza EP yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Promise. Lakini kwa mwaka huu hapa Diamond Platnumz pia aliweza kushinda tuzo kutoka AEUSA, lakini pia aliweza kushinda tuzo ya Afrima, aliweza kushinda tuzo ya Ghana Music Awards UK na Afrima, huku basi akichaguliwa kuwania tuzo kubwa za BET, lakini pia MTV EMA. Bila shaka kwamba mwaka 2021 ulikuwa basi ni mwaka mwingine wa mafanikio kutoka kwa muziki wao. So tumeweza kukuandalia hizo hapo ni baadhi ya zile record label za muziki Bongo Flava ambazo zinaweza kutazamwa na ambazo zimeweza kufanya zaidi vizuri kuanzia mwaka jana na miaka ambayo tangu imeweza kuanzisha na vitu kama hivyo. Sasa tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, ku comment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, na wakati mwingine, bye bye.